Hapa ndio Chepalungu. Mimi nasikianga sifa yenu. Mnaleta kelele kidogo kidogo, lakini siku ya kura pale mnapiga yote kwa William Ruto. Na mimi napenda nyinyi, unajua nyinyi na mimi damu yetu ni ile ya kuchemuka haraka. Siko namna hiyo? Mumefurahi kuona kiongozi wetu. Tumemsindikisha hapa nyumbani, sasa mambo ya kazi. Unajua rais aliingia pale akakuta matatizo mengi. Akakuta madeni mlolongo, deni ya 9.8 trillion. Mnajua trillion? Iko ingine ilikuwa inaitwa Eurobond, mnyama. Amelipa juzi. Sasa amepanga kazi, amepanga, amepanga, imenyoroka, ako sasa hapa kusukuma maendeleo. Asukume mambo ya barabara, asukume mambo ya maji na kila kitu. Hata nyinyi lazima muonje, si ndio? Kwani mlikuwa mnapiga kura tu bure? Si lazima muonje? Wakati ya kuonja ni saa hii ama si saa hii? Mnataka muonje? So sisi tumekuja hapa na rais, tulikuwa Kericho na sasa ni kazi ambayo inaendelea, na mimi nikiwa pale na timu yetu ni kumsaidia, kumkinga, kumlinda na yeye atuongoze akiwa mbele. Si tu tuendelee namna hiyo? Mimi niko pale, mlinipigia kura mkimpigia, si ndio? Na mimi nataka niseme asanti. Mnajua mimi nilikuwa kwa kona mbaya. Ile watu walikuwa wamenisukuma vibaya. Si walikuwa wamenisukuma? Mkaniokoa. Mimi nataka niseme asanti. Na kwa hivyo mimi niko kazi. Na kazi yangu ni rahisi, ni kumlinda na kumkinga huyu rais wa Jamhuri ya Kenya. Na ndio mnaona akienda ng'ambo ananiwachia Kenya. Mimi kakisema ngo naweka chini. Si ndio? Mimi nangoja anafanya kazi, akirudi na mulaki pale kwa kiwanja ya ndege namrudishia Kenya yake, anaendelea. Kwa hivyo mimi niko kazi na rais, mimi nitarudi hapa. Unajua huyu ni rais ya Jamhuri ya Kenya. Tuna mambo ingine yetu ile kidogo kidogo ya nyumbani. Hiyo si maneno ya mchana, hiyo nataka jioni jio. Mnataka nirudi tuongee? Ndio mimi nikuja nisikize wazee, nisikie nyinyi, mambo yote nimpelekee rais wetu. Kwa hivyo mimi hivi karibuni pia nitarudi hapa tuweze kuzungumza, tujue ile shida kidogo kidogo, ninampelekea rais, yeye akisukuma mambo ya Kenya, pia tuangalie mambo ya hapa nyumbani. Tumekubaliana? Chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Ile naongozwa na William Ruto na Rigathi Gachagua. Hapo ndio mko? Wacha nisikie sauti. Harambee! Harambee! Pia nikimalizia niombe kwa heshima. Rais ako area. Huyu ni rais wa Jamhuri yake na ni kiongozi na ni mzee wetu. Kama iko maneno kidogo kidogo ya nyumbani, mnangoja rais akiondoka, mnatatua ile ya nyumbani. Sina kuanga namna hiyo? Kwa sababu nilisikia iko maneno kidogo kidogo ya nyumbani. Hiyo hapana, kiongozi akiwa hapa. Hiyo mnangoja rais anaondoka, kwa sababu lazima tuchunge heshima ya rais wa Jamhuri ya Kenya, na hatungetaka aibu itokee hapa nyumba. Tumekubaliana? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Riggy G. Wapi makofi ya Riggy G hapo? Waziri, wewe ndio tumekuja barabara. Wacha huyu waziri atueleze hii barabara inafanya namna gani.
Haya, Bomet hoye! Bomet hoye! Mheshimiwa Rais, hawa watu wa Bomet especially.